Unaweza tu kuweka mikono yako tu namna hii. Cheza tu kwa staili yako. Kila siku nahitaji kukidhi mahitaji na muda nahitaji. Anahesabu makosa nawe uko busy wahesabu mapesa, wahesabu malaki, hata kusahau kumwabudu mwenye haki. Jambo langu la mwisho, tuache ukatili, maana yote ubatili. Yote ubatili, nisijejali, sijapata usisali. Kwani kuwa na Yesu tamu kama asali, wala sio ajali. Kwani anakujali bila kutambua kwamba wewe ni hatari. Basi jipe moyo, uje kwa Yesu utapata pumziko. Lipo tumaini kwa Yesu, basi kaza mwendo. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Marafiki wabaya nia zao ni mbaya, usipigane nao, usipigane nao. Marafiki wabaya nia zao ni mbaya, usipambane nao, usipambane nao. Marafiki wabaya nia zao ni mbaya, usibishane nao, usibishane nao. Marafiki wabaya nia zao ni mbaya, usipingane nao, usipingane nao. Usipigane nao, usipigane nao, usipambane nao, usipambane nao, usibishane nao, usibishane nao, usipingane nao, usipingane nao.
Wapi makofi jamani? Wapi makofi mazuri? Marafiki wabaya usifanye nini? Usipambane nao. Bwana Yesu asifiwe.
Baba wanje, ewe mai wanje, ehusaya luno, inja mu Yesu inja, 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 inja mu Yesu inja, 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 inja mu Yesu inja. Inja no inja, inja mu Yesu inja, inja no inja, inja mu Yesu inja, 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 inja mu Yesu inja, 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 inja mu Yesu inja. Balwale mwesi, mwije mu Yesu mwesi, enye balwale mwesi, mwije mu Yesu mwesi, inja, inja, inja mai, inja mu Yesu inja, Kuwonya awonyanga balwale, ainuanga batambi, inja mwesi.
Hapo mabega mabega mabega.
Emwishe mwesi mu Yesu. Awonyanga balwale batambi, inja mwesi mu Yesu. Hey. Hey. Ina babu ya befuze. Aya.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Are you ready now? Wacha kuonea Mungu haya. Wewe toa mtoto hapa.
Makofi, piga makofi. Chini, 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 chini. Hey, raha kwa Yesu. Rani kwa Yesu. Rani kwa Yesu. Wapi makofi na vigelegele? Fanya hivi, fanya hivi sasa. Fanya hivi.
Asifiwe tena. Basi leo ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asemaye kesho leo ni leo.
Ni Mungu.
Nabii mlangoni. Ukitembea na nabii nao maisha yako haitakuwa kawaida, maana nabii yuko hapo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tu nikaweze kuwakaribisha watumishi wa Mungu. Tuko na eneo mbalimbali, sehemu za Mariakani, Migujini, Mariakani, Mikirumbi. Nataka niwakaribishe watumishi wa Mungu ambao wamekuja kututia nguvu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuendelee kukaribisha watumishi wa Mungu wa Kirumbi akaweze kutusalimia.
Moyo wako tu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Josiah, karibu sana ili ukaweze kuzungumza na wakazi wa Mazeras. Utuambie huko moto unawaka ama namna gani? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Makofi wapendwa, makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako leo utafunguliwa. Mwambie leo utafunguliwa. Kilichokufunga utafunguliwa leo. Kwa majina naitwa Pastor Josiah na hudumu madhabahu ya Elishadai Kirumbi Mariakani. Haleluya. Haleluya. Tumekuja kubadilisha misingi yako. Tumekuja kubadilisha misingi. Leo tumekuja kupindua. Haleluya. Kilichoua mama yako hakitakuua. Kilichoua babu yako hakitakuua. Kama kuna kwenu kuna magonjwa, tumekuja kuondoa.
Aya, hapo ni Kirumbi, moto unawaka. Wacha tumkaribishe mtumishi wa Mungu kutoka sehemu za Migujini. Karibu sana mtumishi.
Haleluya!
Amen.
Mkaji wa Mazeras, nipunge mkono wako. Kama unaniona nipunge mkono wako. Haleluya!
Amen.
Siku ya leo mtu wa Mazeras ni bahati yako njema. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo kuna kufunguliwa kwako, maana leo mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, amekuja kuvunja madhabahu. Yale madhabahu yanayokushinda leo iko mahali hapa, aende kuondolea. Kama kuna mikosi katika ndoa yako, kama kuna mikosi katika nyumba yako, leo inaenda kufika mwisho kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana kuna watu wengine wanaishi kwa sababu ya historia. Historia inajirejelea kila wakati. Wengine waliolewa wakaregeshwa nyumbani, lakini leo mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, anaenda kuvunja madhabahu yaliyoshindikana juu yako. Kama kuna magonjwa yanayokusumbua, leo nabii wa Mungu yuko mahali hapa. Haleluya!
Amen.
Kumbuka kuna kufunguliwa kwako. Leo tuko mahali hapa, tujabatisha, tumekuja kukufungua yule mtu aliyofungwa na magonjwa. Kama kuna presha ndani ya mwili wako, kama kuna magonjwa ya sukari, leo inaenda kuondolewa kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Nabii wa Mungu yuko hapa, ataenda kutabiri juu ya maisha yako, yale maisha unayopitia. Mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa na ataenda kufika mwisho. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana hata Gideoni aliambia kwamba ndavunje madhabahu yalikuwa yanawasumbua. Kitabu cha Waamuzi kinasema kwamba alipoenda yale madhabahu yaliyokuwa yanawashinda, ilipokwenda ikavunjwa, yakaondokea. Hata leo, siku ya leo, yale madhabahu yanakusumbua itaenda kuondoka juu yako. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mkaaji ni
Hiyo ni wimbo apostle. Hiyo ni wimbo apostle. Baba yetu wa kiroho huyo.
Tesia wakaburi wamefuma kwa Bwana Yesu, na sina kuzima matuku wose na pata shida. Tesia wakaburi wamefuma kwa Bwana Yesu.
Ngongolo yako yose Bwana Yesu nde ulimwaga kuchakuneka ndigiputu na kusimia gose kuntu hata makloga na busabi bikudede na mabibi Bwana Yesu tesiaga uchasima gose kutu.
Ajabu sina kuzima yakubose na pata shida.
Haleluya.
Tesia wakaburi wamefuma kwa Bwana Yesu. Ajabu sina kuzima yakubose na pata shida.
Haleluya.
Tesia wakaburi wamefuma kwa Bwana Yesu.
Utasia wakavui wafuma kwa Bwana Yesu na ulimwengu geka mengi bila Yesu sidimaga olo yapo ya baba ni wasi ilondigi na sidimika bori rabatika niende hao niende kwani.
Ajabu sina kuzima kuwose na pata shida.
Haleluya.
Tesia wakaburi wamefuma kwa Bwana Yesu. Ajabu sina kuzima kuwose na pata shida.
Haleluya.
Tesia wakaburi wamefuma kwa Bwana Yesu.
O Mulungu akugoma oduye hao kajabwasina ndigi ubo. O Mulungu akugoma tesia mimi kwako mazera iyo kali ya babozeka talama mozai liambia kianta ya babozai. O kosiga nsiga bengondi yako Bwana Bwana kukaida kwa bambenyu ilimo nikosiga nsiga chapsha Bwana chapsha chapsha kwa irani chakala na chapsha chapsha Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi. Haleluya! Wale ambao wanapambana na wewe wamekula hasara juu. Haleluya.
Amen.
Yes. Bali roho anapatikana, kuna muujiza na kuna ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Kama kutendewa juzi, leo utatendewa. Kama kutendewa jana, leo utatendewa.
Amen. Amen.
Geukia mwenzako mwambie utatendewa.
Utatendewa.
Sema na sauti, utatendewa.
Utatendewa.
Mwambie jirani usiogope.
Usiogope.
Mwambie jirani usiogope.
Usiogope.
Sema neema ya Yesu itakubeba.
Neema ya Yesu itakubeba.
Hata kama walikufungia milango ya baraka, leo itafunguliwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema itafunguliwa.
Itafunguliwa.
Sema itafunguliwa.
Itafunguliwa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kusoma Wafalme wa Pili mlango wa pili. Nataka nikuletee pia muujiza wako leo. Nataka nikuletee neno la kinabii katika maisha yako. Maana kuna watu wamekuwa wakisumbuka, kuna watu wamekuwa wakiteseka, kuna watu wamekuwa katika mahangaiko, kuna watu wamekuwa katika kilio. Yaani kuna roho ambayo imekuwa ikijiregelea katika maisha yako. Leo mtu wa Mungu nitahubiri, nitafute kidogo na tena nitatoa unabii kwa ajili ya kile ambacho kinakusumbua. Kwa hiyo nataka unipatie muda mchache, kwa sababu kuna neema ya Yesu itatembea juu ya maishani mwako.
Amen.
Nataka kusoma Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia mstari wa 3, tutasoma wa 5 na tutasoma wa 7. How to break evil chain pattern, kuvunja minyororo, yani mfumo wa nguvu ya giza ama minyororo inayofunga wanadamu. Inawezekana ni wewe nimekuja kukwambia ya kwamba inawezekana ni mahusiano ya kwanza uliingia, hayo mahusiano ni kana kwamba utaenda kufanya harusi, mambo inakuharibikia, hautavunjika moyo, utaingia kwa mengine.
Ndio. Ndio.
Kile ambacho kilikuangusha jana ndio kitajitokeza tena mara ya pili.
Yes.
Kile ambacho kimekuangusha jana ndio kitakufuata tena mara ya pili.
Amen. Yes. Amen.
Nimekuja nikwambia mtoto wa Mungu, chochote kile kimekufungia milango leo kitaenda kuondolewa.
Ndio. Yes. Yes.
Inawezekana ni mtu mahali hapa, inawezekana uliombiwa shida fulani, hiyo shida ukaona kana kwamba imekwisha, lakini tena hiyo shida ikajiregelea tena.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Sijui ninaongea na nani jioni hii ya leo.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ni ndoa yako.
Ndio.
Ndoa ya kwanza uliingia ukaona kana kwamba ndoa hiyo itakuwa ya furaha na amani.
Ndio. Yes.
Mambo yakaenda shagala pagala, yani mambo yakaharibika, ukajipa moyo, ukaenda ndoa ya pili.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndoa ya pili nawe kama mambo yakajiregelea, kilichokutoka ndoa ya kwanza ndio kinajiregelea mara ya pili.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Sijui ninaongea na nani?
Ndio.
Sijui nimekuja nimwambie habari hizi nani?
Yes.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mama ulio mahali hapa, mzee ulio mahali hapa, masaa yamefika, masaa yamefika, masaa yamefika, masaa yamefika, masaa ya kukumbukwa, masaa ya kuinuliwa yamefika, yamefika.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Sema yamefika.
Yamefika. Hey, hey.
Ambia jirani yako masaa yamefika.
Masaa yamefika.
Hebu nataka nikusomee haya maandiko takatifu, alafu ndio ujue ya kwamba wewe ni mtu mbarikiwa, lakini kile kizuizi ama pingamizi mbele yako ndio huwaga inakalia mafanikio. Kile wakati unataka kusimama kuna kitu kinakukalisha. Kile wakati unataka kutembea kuna mambo yanafanyika, unaregea nyuma. Ulianza biashara ya kwanza, biashara ya kwanza imeenda, ukajipa moyo ukataka kufanya biashara ya pili, unaona unazunguka na madeni, ya biashara inakufa.
Amen.
Sijui ninaongea na nani? Yaani unakuona uko katika hali ya bidii na kung'ang'ana, lakini kila jambo ukilifanya unaona hausonge, huendelee. Ni kwa sababu kuna mfumo wa roho ambayo imeandaliwa kwa ajili ya maisha yako, imeandaliwa kwa ajili kupiga baraka zako. Hivyo nimekuja nikwambie, roho za kujitokeza, roho zinayokuinukia, tutazinyamazisha, tutazinyamazisha hizo roho za magonjwa, roho za masikini.
Amen. Ndio. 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 Nyamazisha. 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 Nyamazisha.
Nasema tunanyamazisha, nasema tunanyamazisha.
Nyamazisha. Nyamazisha. Hey.
Nisomee nabii, nisomee nabii kwa haraka.
Nitasoma ni kitabu cha Wafalme wa Pili
Sikia kitabu cha Wafalme wa Pili, endelea.
mstari 2:3 inasema, Elisha akasema, kama Bwana aishivyo
Inasemaje nabii? Elisha akasema, kama Bwana aishivyo
na roho yako iishivyo, sitakuacha.
na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Basi wakashuka hadi Betheli.
Wana wa manabii
Wana wa manabii walikuwa pale Betheli,
walikuweko Betheli, wakatoka kuonana na Elisha,
wakataka kumwona Elisha.
wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana
Wakamwambia nini? Je, unajua ya kwamba Bwana
atamuondoa bwana wako leo
atamwondoa bwana wako leo, asiye mkubwa wako?
asiwe mkubwa wako? Akasema, naam najua, naam najua, nyamazani.
Yeye akasemaje? Ehe, nyamazeni. Sikia, hapa ni nabii anaandamana na kiongozi wake, lakini ikatokea wana wa manabii wakajitokeza mbele yake, wakaja wakamwambia ya kwamba, je, wewe unajua ya kwamba Bwana atamtoa kiongozi wako leo, asiye kiongozi wako?
Yes. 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 Ndio.
Biblia inasema ya kwamba naye nabii Elisha akamwambia, ndio najua.
Ndio. Yes. Yes.
Nyamazeni. Hao watu naona walionekana Betheli, ndio hao wanaonekana Yordani, ndio hao wanaonekana pale Yordani.
Amen.
Nataka nisomee mstari wa 5, nisomee mstari wa 5.
Amen.
Basi wana wa manabii walikuweko Yeriko,
Sikia tena, walikuwa Yeriko,
wakamkaribia Elisha,
wakamkaribia Elisha,
akamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana ataondolewa
akamwambia, je, unajua kwamba Bwana ataondolewa bwana wako leo, asiye mkubwa kwako?
bwana wako leo asiwe mkubwa kwako? Akajibu, naam
Akajibu, yes, najua. Hey.
najua, nyamazeni.
Najua, nyamazeni. Sikia, kuna roho ambayo inaonekana ilijitokeza kwa huyu nabii mara ya kwanza alipokaa kijiji cha Betheli. Kuna watu wakaja wakaanza kumzungumzia. Alipotoka Betheli akaenda Yeriko. Alipofika Yeriko, wengine wakajitokelezea pale wakaanza kumuongelesha.
Ndio. Amen. Yes.
Biblia inasema mstari wa 7, alipofika pale Yeriko na wana manabii wakajitokeza tena wakamwambia the same same thing.
Yes. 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 Yes.
Kile ile roho ilijitokeza mara ya kwanza ndio ikajitokezea mara ya pili na ikaenda hata mara ya tatu.
Yes. Amen. Yes.
Yaani hawa ni watu tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malizia 7, malizia 7.
7 inasema, basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakakabiliana mbali
Nasema nini? Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakakabiliana kwa mbali.
na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Wakasimama karibu na nani? Simama, Mungu akubariki sana. Hebu sikia wewe mtu wa Mungu ulio mahali hapa. Yaani hawa ni watu kana kwamba walikuwa wanapigana simu. Yaani mtu fulani akija hapa kuomba kazi, huyo mtu mwambie hakuna kazi. Basi ukajipa moyo ukasema kama ni hiyo kazi, wacha ikae, nitaenda kutafuta kwengine. Ukienda kwengine, ule mtihani ulipewa ama interview kwanza ulipewa ukafeli, ndio hiyo inajitokeza tena katika upande wa pili. Biblia inasema ya kwamba wakati nabii alikanyaga Betheli, kuna watu walijitokeza pale Betheli. Alipotoka Betheli kwenda Yeriko, wana manabii wakajitokeza pale. Ni watu tofauti, eneo tofauti, lakini mipango ulikuwa ni ule ule mmoja. Ndio utapata kuna mtu katika familia kwao hawaolewagi, wakiolewa hawakai na mabwana.
Amen.
Kuna watu ambao wamewekwa tu ni watu wa kuteseka na umasikini.
Yes. Amen.
Kuna watu ambao katika familia na katika boma wanasema atma ni yao, yani kifua kikuu, hii shida ni yetu, mjomba alikuwa nayo, hivyo mshangazi anakuwa nayo, hivyo mtoto anakuwa nayo.
Yes. Yes. Ndio.
Ama unasikia mtu anasema ya kwamba kwetu tulisoma lakini hakuna kazi.
Yes. Amen.
Watu wanasoma kwa familia, wanaenda university lakini hawafanikiwi.
Yes. Yes. Amen.
Nimekuja nikwambie ya kwamba kila minyororo iliyofunga baraka yako, iliyofunga ndoa yako, katika jina inakatika, inakatika, inakatika.
Yes. Ndio. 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 Kwa jina la Yesu. Katika. Katika. Katika.
Walikupiga mara ya kwanza wakaona wamefanikiwa, mara ya pili hawafanikiwi, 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 hawafanikiwi.
Ndio. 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 Amen. Ndio. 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 Ndio.
Hiyo roho ya majini walioituma ikutese, ikunyoge, haitaweza, haitaweza, haitaweza.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Hiyo roho ya mahangaiko, hiyo roho ya madeni, hiyo roho ya magonjwa itang'oka, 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 itang'oka kwa nyumba yako, kwa familia yako, itang'oka.
Ndio. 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 Toka. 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 Ndio. Toka. Toka.
Mtoto wa Bwana itang'oka.
Toka. Toka.
Hiyo roho, roho za majini, roho za mapepo, roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa, ndoto mbaya, toka, toka, toka in the name of wale ambao wanahusika kukutenda mabaya.
Toka. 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 Jesus Christ. Yes. Yes.
Wengine walichukua jina yako, wengine wakachukua kivuli chako, wakakipeleka kwa waganga, wakakifunga, wakasema kwisha, wakasema umekwisha.
Ndio. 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 Yes. Yes. Yes.
Nimekuja kama nabii ya kwamba utafunguka, ya kwamba utafunguliwa.
Yes. Yes. Amen.
Jipe moyo mpendwa, jipe moyo mpendwa.
Ndio. Ndio.
Hayo madeni yana mwisho wake, hayo magonjwa yana mwisho wake.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Sijui ninaongea na nani, sijui ninaongea na nani.
Ndio. Ndio.
We ambaye umekata tamaa ukafikiria kujinyonga, usijinyonge, usijinyonge, usijinyonge.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Iko tumaini, tumaini kwa Yesu, tumaini kwa Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Kwa jina la Yesu.
Wewe unaye shida, shida ya kuumwa na tumbo, unachomoka.
Ndio. Ndio. Chomoka.
Hiyo roho, hiyo roho ya magonjwa inaondoka, inaondoka.
Chomoka. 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 Ondoka. Ondoka.
Laana ya ukoo inaondoka, inaondoka.
Ondoka. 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 Eh.
Watakupiga na wadhania kwamba umekufa na umeisha.
Ndio. Yes.
Wakikupiga ukianguka chini, hapo chini utaanza kutembea, utaanza kutembea, utaanza kutembea, utaanza kutembea katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Waanze kutembea, waanze kutembea, waanze kutembea, waanze kutembea, waanze kutembea, hata kama walikupiga, nasema tembea, nasema tembea.
Ndio. Ndio. Tembea. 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 Eh.
Pata nguvu ya ajabu.
Ndio.
Kuna mama ambaye umelia na hujawahi kuonja amani katika ndoa yako, na kutangazia jioni ya leo ya kwamba kama kuna mama wewe ambaye umekuwa ni mtu wa kilio, umekuwa ni mtu wa taabu, umekuwa ni mtu wa mateso, umekuwa ni mtu wa maswali, katika jina la Yesu, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani in the name of wewe ambaye una shida ya tumbo na ukaona ni kana kwamba utaenda utafanyiwa operation, nimecancel operation hiyo katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. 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 Yes. Kwa jina la Yesu. Pokea. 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 Jesus Christ. Yes. Yes. Amen.
Nasema nimecancel kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema by fire by force.
By fire, by force.
Sema by fire by force.
By fire, by force.
Sema by fire by force.
By fire, by force.
Sema walionilaani.
Walionilaani.
Sema walionilaani.
Walionilaani.
Walionilaani wamelaniwa.
Walionilaani. Wamelaaniwa.
Sema wamelaniwa.
Wamelaaniwa.
Sema wamelaniwa.
Wamelaaniwa.
Yeah.
Yeah.
Mimi nakwambia wewe ni mtu wa maana, tena wewe ni mtu wa baraka.
Amen. Amen.
Kuna roho ambao waga zinajiregelea katika maisha ya mwanadamu.
Yes.
Utakuta mtu aliokoka na akasema sasa hivi mimi vile nime backslide katika wokovu nitarejea kwa wokovu.
Yes. Ndio. Amen.
Utaanza safari kabla ya miezi mitatu, miezi mbili, kile ambacho kilikuangusha wakati fulani ndio kitakuangusha tena.
Yes. Amen.
Yaani kuna roho ambayo inakuwa mbele yako. Roho inapenda ni kweli kumtumikia Mungu.
Nabii.
Nasikia kusaidia watu.
Saidia nabii.
Nasikia kusaidia watu.
Saidia nabii.
Lakini kuna majaribu yanakupata mpaka unajipata umeacha wokovu, umeanguka.
Oh my God.
Oh my God.
Ndio.
Kushika baraka yako kuanzia siku ya leo, hiyo roho tunaikamata mateka.
Ndio. Ndio. Kamata mateka.
Nasema mateka.
Mateka.
Nasema mateka.
Mateka.
Nasema mateka.
Mateka.
Nasema mateka.
Mateka.
Hiyo roho mateka.
Mateka.
In the name of Inua mikono juu, sema Bwana Yesu nisaidie.
Mateka. Jesus Christ. Bwana Yesu nisaidie.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Naomba Bwana Yesu nibariki.
Naomba Bwana Yesu nibariki.
Unipe kibali kwa maisha yangu, Visirani, mikosi, laana, Sema vunjika.
Unipe kibali kwa maisha yangu. Visirani, mikosi, laana. Vunjika.
Sema vunjika.
Vunjika.
Sema vunjika.
Vunjika.
Sema vunjika.
Vunjika.
Sema vunjika.
Vunjika.
Mara ya kwanza, mara ya pili, vunjika.
Vunjika. Vunjika. Vunjika.
Mara ya tatu, mara ya tatu.
Vunjika. Vunjika.
In the name of Rakashakala mamozai.
Jesus Christ.
Rikitili mamozai kala mamozai. Nasikia kuna mtu amekuwa aking'ang'ana sana na maisha. Huyu mtu naona katika ulimwengu wa kiroho, yaani kuna mambo amekuwa akiyajaribu, kuna mambo amekuwa akiyajaribu, ikafika mahali yani amekuwa akiongea peke kama mwanazimu, akimuuliza Mungu, haya maisha uliniwekea ni yangu au nimefanya kugeuziwa maisha? Wengine akafikiria hata ni afadhali aiage dunia kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya mateso, lakini ahimidiwe Jehova. Ndani ya Mazeras, nabii mlangoni amekanyaga.
Ndio. Yes.
Kuna watu wataanza kufunguliwa.
Amen.
Taa yako kama ilizimwa, tutaenda kuiwasha kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Taa yako kama ilizimwa, nasema tutaiwasha kwa jina la Yesu.
Ndio. Iwashe Kwa jina la Yesu.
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 Tunawasha hiyo taa yako.
Washa. Washa.
Tunaiwasha.
Washa.
Tunaiwasha.
Washa.
Tunaiwasha.
Washa.
In the name of
Unaweza tu kuweka mikono yako tu namna hii. Cheza tu kwa staili yako. Kila siku nahitaji kukidhi mahitaji na muda nahitaji. Anahesabu makosa nawe uko busy wahesabu mapesa, wahesabu malaki, hata kusahau kumwabudu mwenye haki. Jambo langu la mwisho, tuache ukatili, maana yote ubatili. Yote ubatili, usijijali, usijepata usisali. Kwani kuwa na Yesu tamu kama asali, wala sio ajali. Kwani anakujali bila kutambua kwamba wewe ni hatari. Basi jipe moyo, uje kwa Yesu utapata pumziko. Lipo tumaini kwa Yesu, basi kaza mwendo. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Marafiki wabaya nia zao ni mbaya, usipigane nao, usipigane nao. Marafiki wabaya nia zao ni mbaya, usipambane nao, usipambane nao. Marafiki wabaya nia zao ni mbaya, usibishane nao, usibishane nao. Marafiki wabaya nia zao ni mbaya, usipingane nao, usipingane nao. Usipigane nao, usipigane nao, usipambane nao, usipambane nao, usibishane nao, usibishane nao, usipingane nao, usipingane nao.
Wapi makofi jamani? Wapi makofi mazuri? Marafiki wabaya usifanye nini? Usipambane nao. Bwana Yesu asifiwe sana.